Ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Na msikilizaji, sasa ni wakati wa kumsikiliza kamanda wa jeshi la polisi mkoani Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Emmanuel Nley, ambaye yuko tayari kutujuza hali ya ulinzi na usalama ya mkoa. Habari za asubuhi kamanda. Halo? Halo kamanda katika line. Halo? Aya, naona mawasiliano kidogo hayajakaa vizuri. Halo?
Halo.
Habari za asubuhi kamanda.
Nzuri nzuri.
Karibu tufahamishe hali ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora inaendelea kuwa shwari. Tunatarajia jeshi la polisi tukishirikiana na watu wa SUMATA tutazindua hapa mjini na kutumia mkuu wa mkoa usafiri wa magari ya mabasi madogo kwenda mitaa mbalimbali hapa mjini kwetu. Wananchi wengi wanakaribishwa kwa ajili ya kuhudhuria uzinduzi huo. Pamoja na hayo, tuna tukio moja hapa la mauaji. Hii tukio lilitokea tarehe 14 mwezi wa 5 kwenye majira ya saa 7 za usiku kwa katika kitongoji cha Sholomela Kati, kijiji cha Imenya, kata ya Lugubu, tarafa na wilaya ya Gunga. Kuna mtu mmoja anaitwa Jilala Mipawa. Huyu ni Msukuma miaka 44, mkulima. Yeye ni mkazi wa kitongoji cha Shoromela Kati Imenya, akiwa amelala nyumbani kwake. Huyu alivamiwa na watu wasiojulikana kisha kumuua kwa kumpiga kwa kitu kizito kichwani. Katika tukio hilo alijeruhiwa mke wake marehemu ambaye anaitwa Kabula Kapami. Yeye ni Msukuma miaka 30, mkulima na mkazi wa kijiji cha Shoromela Kati. Yeye alijeruhiwa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani. Baada ya kufika polisi pale kupata taarifa, uchunguzi wa awali ulionyesha kwamba marehemu alikuwa akidaiwa ng'ombe. Kwani inadaiwa kwamba marehemu yeye aliwekezewa ng'ombe 26 kwa mtu mmoja anaitwa Muheruka Kiabo Mwanasabe. Huyu ni Msukuma, ni miaka 33, mkulima na mkazi wa kijiji cha Misanza, wilaya ya Gunga. Na baadaye huyu aliyewekeza alikuja kuchukua ng'ombe 24 na kubakiza ng'ombe wawili. Hao ng'ombe wawili walibakiza pale kwa marehemu, ambapo walipofika pale huyu mwekezaji alikataliwa alipowapata ng'ombe wake waliobaki wawili. Sasa huyu mwekezaji baada ya kuona amekataliwa ng'ombe wake wawili, ndio alikula njama na kumvizia majira ya usiku akiwa amelala nyumbani kwake na kisha kumuua kwa kumpiga na vitu vizito. Majeruhi ambaye ni mke wa marehemu anaitwa Kabula Katambe amelazwa hospitali ya wilaya Igunga, hali yake inaendelea vizuri. Lakini huyu mtuhumiwa ambaye anaitwa Muheruka Kiago Mwanasabe, huyu ambaye aliwekeza ng'ombe kwa rafiki yake marehemu, tumemkamata na tunaendelea na mahojiano kwa ajili ya kukamilisha uchunguzi na hatimaye atapelekwa mahakamani mara moja. Napenda kuambia wananchi wa Tabora wazidi kutoa taarifa polisi, tushirikiane, umoja wetu ndio nguvu yetu. Karibuni kwenye uzinduzi wa mabasi ya mjini hapa ambayo anaitwa daladala, ili watu waweze kujua kwamba tunarahisisha usafiri hapa mjini. Mheshimiwa mkuu wa mkoa natakiwa mfunguzi mkuu tukishirikiana na jeshi la polisi na SUMATA. Karibuni.
Asante sana kamanda, na tuwatakie uzinduzi mwema, tutajumuika pamoja hapo.
Asante sana.
Asante.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.